Sasa sikia nikupe mchongo huu hapa. Wewe unaonekana manyama nyama yako jinsi ulivyo hivi, yani umekaa muonekano wa usalama kabisa. Yaani mtu akipita hawezi kuuliza unafanya kazi gani. Umekaa usalama wa taifa kabisa yani. Mashavu shavu haya, kitambi nini, koti nini, yani muonekano wako ni usalama kabisa yani. Sababu usalama kwanza tukiwa lazima ajifiche kwenye kitu fulani. Unaona ile umbo lako? Ndio umepojificha kwenye ile umbo lako hili. Sasa mimi nakupa mdili hili hapa.
Hapo mimi ni usalama kweli.
Usinigizie hadi mimi sasa nakujua kabisa wewe ni muuza nyama pale.
Ah, kumbe unanijua.
Sasa sikujua wakati tumekuwa wote mtaani hapa. Sasa sikia, nakupa dili, sawa? Ulicheze kweli. Mimi na mzee wangu nyumbani. Yule pale ni mzee wangu, ni babangu mdogo. Ya, naishi naye ana hela kichizi yani. Kwa wewe jifanye usalama, sawa? Tunaenda pale ujifanye umenikamata, kuna biashara ambazo za haramu ambazo zitakiwi. Sasa unahitaji kiasi fulani cha pesa, utahitaji hela ndefu tu. Akikupa utanikatia fungu langu.
Fungu lako.
Ya, ujifanye usalama.
Mimi nazijua hiyo michezo.
Wewe si unajua engo za usalama, usalama huwa anakuwaje?
Usalama najua kukamata majambazi, kukimbiza vibaka, watu labda wamepanga nyanya sokoni, unawashika unaenda kuzila wewe. Usalama kwanza inabidi angalie. Labda serikali imekataza kufanya biashara sehemu hii, anawatoa. Labda wale watu wa nyanya au feli wanaleta harufu harufu za samaki.
Au ni sungusungu na migambo na wewe cheki. Usalama ni hiyo, tukiwa ujifanye ni mtu wa kufuatia usalama kimya kimya yani.
Sasa usalama sina miwani ile meusi. Kumbe wanasema wale wa miwani meusi.
Ah.
Mawani meusi.
Kazi shaanza kushinda sasa. Sikia, twende chap chap. Tukifika pale, vaa uhalisia, yani wewe kikubwa ni hela, asikupe chakula, sio kwa asije kukupa chakula, akakupa sijui nini. Wewe dili na hela tu, yani tunachotaka si ni hela.
Mimi umesikia, mimi sidanganyiki. Yaani eti mimi kesho peka pale ni hela tu. Kama ni chakula kiwe cha kueleweka.
Ah, si cha kueleweka ndo nini? Yaani ukale tena.
Sasa usalama kwani hali?
Cha maana tena ushaanza kutamani chakula. Kwa unataka ukale sasa.
Kwani usalama hali?
Wewe si umeenda kwa ajili ya dili la hela, kula nini na wewe kazi ishaanza kushinda sasa.
Ah, naweza nilikuwa kutania na wewe. Mimi naweza kupata chakula.
Ah, wewe unaonekana unaweza ukala kweli.
Cha maana.
Sikia, yani wewe ni hela. Akijifanya kata kata, jifanya unaondoka na mimi.
Eh, na naondoka na wewe. Ila nikifika huku nakuachia.
Jina mwambie naitwa Ndaro. Yaani ujifanye wewe unataja jina la Ndaro.
Yaani ukamata pale, huyu mtoto wako ameiba. Mtoto wake chakula.
Chakula nini? Biashara na ufanya ni haramu. Wewe sio biashara ufanya ni haramu. Ah, kwambia anafanya biashara haramu, biashara gani? Utamwambia biashara gani?
Sasa unauza pweza sema ambao sio halisi. Twende.
Hiyo ndio biashara haramu. Hiyo hadi mashia wanauza afu unasema eti ni haramu.
Okay, wewe sio twende, mimi nitakuangaliza. Mzee, kama nilivyokuambia sisi ni watu wa serikalini, watu wa usalama. Mwanao amefanya makosa ambayo hayavumiliki kwa taifa lolote lile.
Usalama gani umetepeta?
Shit. Usikia baba yako anavyonijibu, nitakupoteza.
Acha kudharau watu wa usalama, atahatarisha usalama wangu.
Anieleweshe, anieleweshe, ehe, kwamba
mimi ni usalama. Tunaangalia mambo ambayo sio ya kiusalama. Mwanao anafanya kazi za ujangili, ukabaila, wizi. Yule alikuwa kuku au mbuzi uliyemwiba?
Sikumuona vizuri, ilikuwa usiku.
Umeona hata akumbuki. Ko leta hela, la sivyo nampoteza mtoto wako, naondoka naye sasa hivi.
Nilete, umeniwekeza.
Usiwajibu hivyo usalama, unawajibu hivyo usalama, unahatarisha usalama wangu.
Umeona kibandiko cha usalama juu kilivyobonyea?
Hivi usalama wa taifa tunavyojificha, watu wanajua hatuwezi kuonekana muda mwingine.
Baba, unataka nini? Usalama?
Sasa kuonyesha vitambulisho akawa ni yeye.
Acha, mwache, mwache, mwache ajichanganye. Mimi ni usalama, naangalia usalama wa raia. Sawa, tumeajiriwa. Tulia.
Siongei na watu ambao wanadunda utosi mpaka sasa hivi.
Sikia, sikia ba mdogo.
Sikia.
Fanya hivi ngoja.
Okay.
Nataka nipigie.
Okay, hapa, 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 sikiza.
Nataka nini basi? Unapigia nani?
Usalama hatuhitaji hela kubwa. Wewe angalia hela inaweza ikanishawishi kwamba mimi niweze kupotezea hii kesi. Kiasi chochote ulicho.
Umeona yebo zako? Hizi ndala za usalama.
Tunajificha.
Sasa wewe usalama wajui, kuna usalama wengine wani vichaa kabisa. Sikia.
Subiri kidogo.
Okay, wewe umwambiaje? Hivi ajua
Sikia sasa unapiga nini? Sikia ba mdogo.
Umesikia?
Ba mdogo fanya hivi, sikia.
Umesikia? Umesikia?
Ba mdogo sikia. Wewe usikilize tu.
Okay. Okay, lete 20,000 usalama niondoke.
Yaani nikupe 20,000 umwachie huyu?
Lete 20,000 mwachie, na mwachia huyu.
Jela ni shilingi ngapi?
Oh, natikisa kidogo, unaona nitaka mwalimu.
Baba mdogo ataniua, mpe hiyo hela.
Tikisa, tikisa, hana faida hapa nyumbani.
Mpe hiyo hela.
Tikisa, tikisa tena.
Au 20,000 hana.
Tikisa.
15.
Haina shida, tikisa bado.
Chenchi.
Ukiendelea kutikisa utapika mpaka buku. Tikisa tena afu ugeuke na majibu kamili.
Sikia ngoja.
Eh?
Ba mdogo ngoja.
Oa, oa, mimi acha niondoke naye.
Nenda naye tu. Au tikisa.
Ona ba mdogo
Nenda naye wapi vipi wewe una hata 10,000 hapo?
Ah ah.
Nenda utarudi na jibu kamili. Bado hujashtuka.
Wewe ukose 10,000 ama acha kujizubaisha.
Hamna, sina.
Mtoto ni mtu wa thamani sana kuliko fedha.
Haki ya Mungu bora umuue, mimi sina faida naye.
Heshimu utu wa mtu 10,000.
Nendeni.
Ongea naye, ongea naye.
Dogo, mimi nakuonea huruma. Lakini kwa baba yako anachokifanya, mimi nitakupoteza. Lete 8,000 nimwachie mtoto wako.
8,000.
Lete 8,000 nimwachie mtoto wako.
8,000.
Awe huru.
Haya huru, 8,000. Endelea kujipoza.
Okay, nampasua mtoto wako. Dogo.
Hata niua baba mdogo.
Ah, mwache.
Acha, acha.
Chenchi anayo.
Mwache, mwache.
Atafika mpaka buku.
Acha.
Chenchi anayo.
Tulia. Nataka nikupasue, nikuondoe maisha kabisa. Uharibike kabisa, nikupasue kichwa.
Nisamee.
Uogopi?
Na mimi?
Uogopi?
Hata hujanishtua bado. Pasua kabisa nione damu ndo nitashtuka.
Huyu ana roho ngumu. Sawa, mimi nakuachia kwa shilingi 5,000. Ngoja baba yako ailete. Mimi nakuachia kwa shilingi 5,000.
Tutampa mkopo. Nenda.
Mimi nakuachia kwa shilingi 5,000.
Utaijia jioni.
Okay, lete 5,000.
Mwachie tu utaijia jioni.
Afu
Si umpe kabisa hela yake tu.
Mimi usalama unaona? Unaona? Umeona? Unaona?
Si kitabu cha mfanya biashara hichi.
Tunajificha kwenye hicho kivuli.
Ah, majificha.
Eh, sisi ni usalama.
Haya, kwa hiyo wataka 5,000.
Oya, sasa sikiza serious.
Eh.
Wewe unakosa hata 2,000 kweli uokoe maisha ya mtoto wako?
2,000? 2,000? Kabisa unamwachia?
Eh.
Kweli?
Eh, namwachia.
Eh?
Kwani shida nini?
Mimi na 500 ndani, ilobaki utaijia baadaye.
Ya change.
Ah.
Eh?
Ya change.
Unadharau usalama.
Acha mwache, mwache, acha alete hiyo 500.
Aha, kumbe nishajua.
Sasa 500 haitoshi.
Sasa sina hata 100, nenda.
Kia 500 haiwezi kuwatosha watu wa usalama.
Wewe acha usimsumbue mzee, mzee leta hiyo 500.
Sina.
Nimwachie mimi naheshimu damu.
Sina wewe kimbulu ni sina hata 100.
Hata 500 una?
Sina, ua huyu kijana ua pia kabisa ua.
Basi kamate yote
Nilete kisu.
Sasa mimi nampiga. Ngoja niwapeleke sasa wote.
Na nani?
Huyu hapa Tukachonge Tukaongea vitu vinavyo.
Na nani? Unanijua vizuri mimi? Subiri nikuone.
Hata nipeleka pabaya.
Wewe.
Halo?
Sikia hapa hapa, sikia, sikia. Okay. Basi sikia. Mmepika Chakula.
Nini? Food.
Yeah.
Usalama mataka kula. Mnaikuja kula kwa mtu masikini serikali.
Nani alikwambia usalama hawali?
Ah, wako mna tumbo la ziada. Mimi humu ndani napika. Nimefuga misukule eh. Mama yako aliolewa hapa akaachika. Si ndivyo?
Unamsikia baba yako?
Hmm?
Unamsikia baba yako? Hadi hela ndogo inamshinda.
Wewe umeondoka hapa asubuhi umekula?
Unanitafutia matatizo. Wewe msikilize usalama anachokisema tu mmalizane naye.
Kwani mbona hajachakaa kidogo cha mfumua?
Afu kitu hajajua usalama hata kwa chakula anakuachia.
Ah. Sasa nisikilize bwana usalama, sawa?
Yeah.
Hmm? Na kuheshimu sana bwana usalama.
Yeah.
Tumbo paka koti alifungi. Hmm? Umeshiba vipolo vya kila nyumba kusema we ni usalama. Nisikize bwana usalama, sawa?
Unamuelewa?
Utakula uliko toka na huyo kijana mbwa mwenzako.
Unamuelewa?
Kitambi hakifungi. Hizi ni zote ni shida. Haya.
Sasa si usalama, si umwambie.
Mzee, mzee.
Nitakulamba kofi wewe.
Unasikia mzee? Njoo, unasikia?
Subiri nikuoneshe.
Nini sasa?
Ah ah, ngoja.
Mpiga simu muombe hela.
Eh, haina shida.
Na wakazia.
Yes. Natumia Kiingereza. Okay.
Na wakazia.
Usalama wa taifa.
Nimemkamata. Nini?
There is someone here.
Nini atulia.
There is someone here big.
Nini?
Big stomach is here.
Nini?
And covering my son.
Nini?
Yes.
Nani usalama? Nani?
Ongea. Ongea na usalama. This one. Mko wapi?
Nini hapa?
Basi fanyeni haraka.
Nini?
Ni usalama wenzako.
Usalama mimi naishi usalama Magomeni. Wewe usalama wenzangu wa nini?
Eh?
Mimi naishi Magomeni usalama.
Ah, pumbavu.
Baki ya baba yako, ongea vizuri baba yako, mheshimu.
Kwa hela yako nimpe huyu.
Mpe, chukua hela yangu sawa? Utanipa ganji.
Wewe. Usalama yule.
Nilikuwa nakuheshimu sana bro.
Ah, geuka huku tuongee.
Mbona kama mkubwa kabisa?
Geuka huku. Mkubwa mwenzako niko hapa.
Eh?
Wewe. Oya. Oya. Ehe, mlikuwa mnataka mgawane shilingi ngapi ngapi kwenye hela yangu? Eh? Wewe.